Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutoka kwa mwanamuziki Zuchu ambaye huyu ameandika barua ya wazi wazi kuelekea kwa bosi wa Wasafi Media kwa maana Diamond Platnumz akilalamika kufanyiwa udhalilishwaji na watangazaji wa kipindi cha Mashamsham ambacho kinaruka pale Wasafi Media. Sasa Zuchu aliandika barua ya kwamba Diamond Platnumz, kwako kiongozi, kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu cha Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa, afya ya mwili na akili, lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote, lakini nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu. Licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu, sikatai, ni jambo kubwa na laheri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea, lakini nauliza, je, ni haki hiko kutumika kama silaha pia, au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasibu familia yako wanabaya langu lipi ambalo wanaona ni haki yao hata wakiwa na mahojiano binafsi kutuwekea stara mambo yangu, na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali mimi. Nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kuwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda. Taasisi yenu ni yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo hakimu wa mwisho. Asanteni sana, nashukuru sana kwa kuendelea kunibaring na kuniharas. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kutengenezewa content za kusudio la kunivunjia heshima na kuniumiza na kuharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na ni mwanamuziki pia. Sijai kuona media yote iniharass kama ambavyo media na taasisi yenu imekuwa ikifanya. Sina cha kuwafanya, kikubwa ninyi ni wenye nguvu na mimi nawashtakia tu kwa Mwenyezi Mungu utukufu zaidi yangu na nimeamini zaidi ya Mungu. Yes, aliweza kuandika hivyo mwanadada Zuchu akituhumu Wasafi Media kupitia kipindi cha Mashamsham kwenye kile ambacho anakifanya ama kwenye kile ambacho anadai kwamba wanafanya kwake ni kumdhalilisha ama kumtendea ndivyo sivyo, kuweka mambo yake hadharani ambayo kimsingi anamshusha hadhi ama anamshushia heshima, lakini pia anamharibia katika kazi yake ya sanaa ambayo anaifanya Baby Zuchu. Hiyo ndio ambacho amelalamika, lakini pia hicho ndicho ambacho amelalama mwanadada Zuchu kutoka pale WCB. Tusubirie tu itakuwa vipi atakapopeleka mahakamani Wasafi FM akiwa akituhumu ama akipeleka lawama zake hizi. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.